Kama Yanga mpaka sasa hivi ninavyozungumza na nyie, sisi hatuitazami Simba kama nyie mnavyoitazama waandishi. Sisi Yanga tunavyoitazama Simba ni tofauti na nyie wote waandishi mnavyoitazama. Sisi tunaitazama timu Simba kama timu tishio ambayo tunawania nayo ubingwa. That's number one. Sisi kama Yanga tunaitazama Simba kama timu tishio tunayowania nayo ubingwa. That's number one. Number two, tunaitazama Simba kama timu yenye wachezaji wazoefu ambao wamecheza michezo mingi mikubwa walipotoka na msimu huu. Namba 2, Yanga tunaitazama Simba kama timu yenye wachezaji wazoefu ambao wamecheza dabi kwenye nchi tofauti tofauti, lakini wamecheza michezo migumu msimu huu. Namba 3, Yanga tunaitazama Simba kama timu yenye viongozi makini. Yaani mimi ukiniambia nitaje viongozi makini kwenye ligi, Simba siwezi kuacha kuwataja. Nitawataja. Watu wana uzoefu na wanajua mipango ya kushinda mechi. Nyakati mbaya kila timu inaweza ikapitia, lakini haiondoi umakini na ubora wa viongozi ambao wako nao. Wewe unatabasamu nini? Ha? Narudia. Kwenda kwenye mchezo huu Yanga tunaitazama Simba tofauti na waandishi na wachambuzi wote mnavyoitazama. Sisi Yanga, Simba inaitazama kwenye maeneo makubwa matatu. Kwanza, timu tishio Giant ambayo tunawania nayo ubingwa msimu huu. Tukiteleza kidogo, chances za Simba kuwa bingwa wa ligi zipo. Nyie waandishi ndio mnawatoa kwenye mfumo, ila chances za wao kuwa bingwa zipo wazi. Na hii ni football. Football pamoja na yote, mwisho wa siku inaangukia kwenye namba. Kama chances za kupata hesabu za mtu kuwa bingwa zipo wazi, usimkatie tamaa. Kama Coast ana chances za kuwa nafasi ya tatu, pia Coast ana chances za kuwa, hata Prison ana chance ya kuwa nafasi ya tatu. Kwa hiyo hata Simba sisi namba 1 tunamtazama kama timu tishio tunayogombea nayo ubingwa. Namba 2 nimewambia tunaitazama Simba kama timu yenye wachezaji wazoefu ambao wamecheza michezo mingi migumu na wanajua jinsi ya kushinda michezo migumu. Wanaweza kusumbuka sumbuka na timu ndogo, ila inapokuja mechi kubwa mentality yao inabadilika. Wale wachezaji watacheza kwa ajili ya experience ambayo wako nayo. Kwa lazima ujiandae kwa uzoefu na kuheshimu uzoefu wao. Namba 3, tunacheza na Simba Jumamosi tukiamini ni miongoni mwa timu yenye viongozi makini kweli kweli, viongozi bora ambao wako nao, viongozi ambao wana uzoefu. Naogopeni sana viongozi ambao wanapita kwenye nyakati ngumu lakini boti haizami. Hawa watu ni watu hatari kweli. Yaani wanapita kwenye mapito ambayo ingekuwa inapitia timu ya mtaani kwangu kule, saa hizi ingekuwa tayari vurugu mechi. Lakini wale watu wako na umakini, boti haizami, inakwenda lakini haizami. Hawa watu waogopeni. Hizo ndio Simba tatu ambazo Yanga tunajiandaa nazo Jumamosi pale Benjamin Mkapa. Na nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, hizo hadithi ambazo mko nazo kwenye magrupu ya WhatsApp, hadithi ambazo mko nazo kwenye mitandao ya kijamii kwamba tunakwenda kumpiga mtu 20, tunakwenda kumpiga mtu goli nyingi, na waomba tuzibadilishe. Tuchukue focus ya kwenda kutafuta alama tatu Jumamosi Benjamin Mkapa. Mwisho wa msimu hatutakuwa mabingwa kwa kumpiga Simba goli 100. Tutakuwa mabingwa kwa kuwa na pointi nyingi zaidi ya timu inayoshika nafasi ya pili. Kwa hiyo target yetu Jumamosi, wana Yanga wote mnaonisikiliza, mwenyekiti nawaomba tu focus kwenye kutafuta pointi tatu. Hizo ndio za muhimu zaidi. Yaani iwe 1-0, tujitutumue tupate 2-1, tujitutumue 3-2. Pointi tatu ndio kitu cha muhimu zaidi Jumamosi. Kama ambavyo tulipambana mechi ya Singida tukapata 3, ndio muhimu zaidi pia kwenye mechi ya Jumamosi kutafuta alama 3. Magoli haya yatakuja tu ikitokea na yeye ameamka amka vipi. Hata Novemba 5 tulikwenda sisi na ajenda ya kutafuta pointi 3. Bahati nzuri kwetu Tukaamka vizuri, bahati mbaya kwao wakaamka vibaya, wakachukua kiganja. Kwa hiyo Jumamosi tunakwenda na malengo kutafuta pointi 3, ila wakijichanganya wakaamka vibaya, ikapigwa cross, keeper akaenda hewa, hata laumiana hapo, talaumiana. Ili kama watajiandaa vizuri, maana yake mechi itakuwa ngumu, na sisi Yanga malengo yetu ni pointi 3. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, kuanzia leo na waitu kwenda kuicheza dabi, maana tulikubaliana na waitu wetu ni Jumatatu. Unapotia nia na waitu kuielekea dabi, akilini mwako, mawazo yako, waza pointi 3 ndio muhimu zaidi kwa klabu yako. Tumeshapiga timu goli 5, timu 9 msimu huu, lakini hakujawahi kutokea mahala bodi ya ligi wakatuandikia barua kwamba hizi goli 5 mlizompiga KMC tumewagea pointi 8, goli 5 mlizompiga JKT tumewapa pointi 10, za Simba pointi 15. Zote ni pointi 3 3. Kwa hiyo pia na focus yetu siku ya Jumamosi pale Benjamin Mkapa ikasalie kuwa pointi 3. Twendeni kwa wingi Benjamin Mkapa. Najua wana Yanga mnajiamini na mnaiamini timu yenu, lakini wachezaji wenu wanaendelea kurudia jambo lile lile. Imani mliokuwa nayo kwao, kama hamtakuja kwa wingi uwanjani mkawasukuma zaidi, wanaweza wasifanye vizuri. Wanawahitaji mno. Yaani hiyo confidence ambayo mko nayo tukaigeuze kwenye vitendo. Confidence ya kuwaambia wachezaji wetu tunakuja kujaa, tupeni ushindi kwenye hii mechi. Na mna tabia wana Yanga saa hizi kwenda DM kwa wachezaji. Leo nimekaa na wachezaji wanne kutoka Mwanza tunakuja huku. Nimeona message za wana Yanga nyingi DM. Kwanza kwa Azizi, nimeona DM nyingi kwa Aucho. Yaani mtu anaenda DM ya Azizi anamwambia ili goli ungelihifadhi. Kweli yaani mtu anamwandikia Azizi kwamba ili goli la Singida ungelihifadhi ili ungelitumia Jumamosi. Hapa hapa izungushie kule. Yaani mwana Yanga kaona pale Singida hajaenjoy. Aitakaje kuenjoy kwa Mkapa ule mzunguko uende ule. Sio atapangwa nani sasa na mtihani. Yaani itakuwa izunguke ile, anataka iende Jumamosi, sio. Kwa hiyo tunapokwenda kuzungumza na wachezaji, na mimi yani mngeweza kunisikia hata mara moja tu mkaniheshimu mwenyekiti wenu. Wiki hii msiwafuate DM wachezaji, hebu waacheni. Yaani msiwafuate kule mkawapa pressure, hebu waacheni. Maana ni mabingwa wa kuzama DM. Na kuna mtu mmoja hawezi kuamini kamuomba Azizi apige tobo Jumamosi. Kabisa, yani kana DM, hiyo master key. Jumamosi piga tobo mtu. Ni nzuri, mnawapenda wachezaji wenu, lakini kuelekea dabi ya Jumamosi, hebu kidogo msiwachanganye, msiwatumie message nyingi. Sio piga mtu 10, piga DM leteni mimi kama zipo. Nyie njoni kwangu leteni hizo DM. Lakini hem tuwaache wachezaji kidogo wajiandae na hili jambo la Jumamosi. Tuwaache, yani wakiingia huku mitandaoni wakute ni mauzo ya ticket, wana Yanga tunapendeza, tunaimba mtaani na tunasherehekea, tunajiandaa kwenda uwanjani. Yaani tuwahamasishe very positive kwamba tuko tayari kusimama na nyie kutugea ushindi siku ya Jumamosi. Kwa hiyo kama mna DM na ujumbe leteni kwangu, nawaomba nitafikisha. Wiki hii tuwaache kidogo players wajiandae kule Avic Town. Tumerejea leo kutoka Mwanza na leo ni siku ya mapumziko kwenye kikosi. Kesho kikosi kinarejea Avic Town na maandalizi yanaanza hapa.